Sifa. Pokea sifa chini ya miguu yako Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa chini ya miguu yako Baba, pokea sifa. Chini ya miguu yako Baba, twakuabudu. Baba, twakuinua. Chini ya miguu yako Baba, twakuinua. Twakusujudu. Twakusujudu. Chini ya miguu yako Baba, twakusujudu. Twakusujudu. Chini ya miguu yako Baba, twakusujudu. Twakuinamia. Twakuinamia. Chini ya miguu yako Baba, twakuinua.
Wewe ni Mungu mkuu Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe ni mfalme Bwana, wewe ni mwenyezi mfalme, wewe ni Mungu pamoja nasi. Tunakusifu siku ya leo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mfalme Yesu, wewe ni Mwokozi Jehova. Inua mikono yote miwili juu. Give God a personal worship. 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 Wewe inua mikono yote miwili juu. Give God a personal worship. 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 Patia Bwana utukufu wote. Patia Bwana sifa zote. Akatukuke na ikainuliwe. Oh King of glory. Oh Abba Father. Oh everlasting God. Oh Jesus. Inua mikono yote miwili juu. Tuongoze wimbo unasema, kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu? Liza, tuongoze huo wimbo. Inua mikono yote miwili juu.
Let's worship the Lord. Tunamwabudu Mungu, tunamuinua na wimbo ambao unasema, kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Inua Lift your juu.
Mimi ni nani? Nisikuabudu. Mimi ni nani? Nisikuabudu. Mimi ni nani? Nisikuabudu. Kama makerubi wanakuabudu, mimi ni nani? Nisikuabudu. Mimi ni nani? Nisikuabudu. Mimi ni nani? Nisikuabudu. Mimi ni nani? Nisikuabudu. Baba ni nani? Nisikuabudu. Baba ni nani? Nisikuabudu. Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu? Kama malaika wanakuinua, mimi ni nani nisikuinue? Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu? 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 Kila mtu mikono tumeiweka juu, tunamwabudu Mungu aliye mbinguni. Baba wa mapenzi lazima aabudiwe. Kama maserafi wanaanguka na kuabudu, wewe ni nani usianguke na kuabudu huyu Yesu? Kama wazee 24 wanashujudu na kuinuka, kanisa sisi ni kina nani tusishujudu na kuinuka? Tunakuabudu Ebeneza.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana. Achilia uwepo wako na nguvu zako Bwana. Tunakuhitaji kuliko mwanzo, tunakutamani kuliko mwanzo. Baba, siku ya leo we purpose to worship you. We purpose to worship you, Lord. We purpose to worship you, King of Glory. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. Amen.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Thank you, Jesus.
Makofi kwa Yesu. Yeye nitameremeta nifanane na wewe. Nitameremeta nifanane na wewe. Nitameremeta nifanane na wewe. Nitameremeta nifanane na wewe. Haya, tutameremeta tufanane na wewe. Haya, tutameremeta tufanane na wewe. Tutameremeta tufanane na wewe. Tutameremeta tufanane na wewe. Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, kila mtu tumuinue Yesu. Juu ni juu. Juu ni juu. Dunia inaweza kubadilika, lakini Bwana Yesu habadiliki milele.
Kuhusu faida za kumshukuru Bwana. Kuwa uhai siku ya leo ni jambo tosha la kumshukuru Bwana. Kuwa umeokoka siku ya leo ni jambo tosha la kumshukuru Bwana. Kuna aina mbili za shukrani. Tunaweza mshukuru Bwana kabla ya muujiza, kabla ya kuinuliwa, kabla ya kuponywa. Mtu kama Hana katika 1 Samuel chapter 1 verse 13 akaenda mbele za Bwana hata kabla ya kupata mtoto, akamwambia kwamba Baba, nimekushukuru. Tutamwangalia sana katika ibada ya leo. Hata baada ya kupata mtoto akashukuru, akamwambia Bwana asante. Watu wa Mungu nisikizeni na mkaweza kunisikiza vizuri. Hakuna kitu kumfurahisha Mungu kama kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomewe Psalms 118. Siku ya leo, wewe ambao unanisikia, wewe ambao uko uhai, hata kama uko ndani ya kitanda umelala, ni mgonjwa, shukuru Bwana kwa sababu kuna watu wako ndani ya kaburi. Praise the name of Lord. Tuna sababu tosha ya kumshukuru Bwana. Hatushukuru Bwana kwa sababu mambo ni mazuri, na tumshukuru kwa sababu mambo ni mabaya. Tunamshukuru kwa sababu yeye ni Mungu. Praise the name of Lord. Inasema namna gani?
Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
Haleluya! Tukaweze kumshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema. Tuendelee.
kwa maana fadhili zake ni
Kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili ni nini? Fadhili ni wema wa Bwana. Fadhili ni uzuri wa Bwana. Fadhili ni ile neema ya Yesu. Anasema ya kwamba tukaendelea kumshukuru Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ulihukumiwa kifo, kwa sababu ya fadhili zake haukukufa. Fadhili zake ni za milele. Tuendelee tusikie jambo.
maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu.
Fadhili zake kwetu ni kuu, tumshukuru maana fadhili zake kwetu ni kuu. Hebu fungua katika Luke 17 verse 11. Nazungumza kuhusu faida za kumshukuru Bwana. Kila mmoja wetu ako na sababu ya kumshukuru Bwana. Hebu nisikizeni hapa, niwapatie hadithi moja. Kuna mzee mmoja alikuwa amelazwa hospitalini just 24 hours, alikuwa in a coma. Baada ya 24 hours akaamka. Baada ya kuamka akaletewa bill, ilikuwa ya pesa mingi sana. Wakati aliletewa ile bill akaanza kulia, akaanza kulia. Alikuwa amewekwa katika ile life saving machine, alikuwa amewekwa oxygen, akaanza kulia. Daktari akamweleza, mzee, wacha kulia, hata kama hauna pesa, watu wengi wanaweza fanya harambee, wacha kulia. Akamweleza, silii kwa sababu ya bill, I can pay any bill. Nalia kwa sababu niko 78 years old, nimekuwa nikibreathe hewa ya Mungu na Mungu hajaniletea bill. Akapata na sababu ya kumwambia Mungu ni asante. The guy was 78 years. Just one day amewekwa kwa life saving machine. One day ameletewa bill na akaanza kulia, akasema ni pole sana baba, nisamehe, sikuwa naelewa. Hii ni sababu tosha ya kukushukuru. Just breathing, that is enough reason to praise the Lord. Praise the name of Lord. Luke 17 verse 11.
Ikawa walipokuwa njiani
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Yesu ako njiani akienda Yerusalemu.
kwenda Yerusalemu,
Endelea.
alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Hapa ni Samaria, hapa ni Galilaya. Yesu akawa anapita pale katikati. Nini katendeka?
Na alipoingia katika kijiji kimoja,
Na alipoingia katika kijiji kimoja,
alikutana na watu 10 wenye ukoma,
akakutana na watu 10 walikuwa na ukoma.
Wakasimama mbali,
Yesu, wale watu kwa sababu walikuwa na ukoma, ilikuwa ni sheria. Ukiona mtu akija na wewe uko na ukoma, unasema usinikaribie, maana mimi ni mchafu. Yesu anaingia, wanasimama mbali, wanamueleza sisi ni wachafu, wakasimama mbali. Alafu nini kikaendelea?
wakampaza sauti wakasema,
Na ilikuwa ni sheria, maana watu walikuwa na ukoma, walikuwa wanafukuzwa nje ya mji, walikuwa excommunicated. Sheria ya kwanza ni kusema sisi ni wachafu. Sheria ni kusimama mbali. Hiyo ni sheria ya kwanza. Sheria ya pili, mkiona mtu akija lazima mungepaza sauti. Wakapaza sauti wakiwa 10, wakasema nini?
Ee Yesu, Bwana, Bwana mkubwa.
Sauti ilikuwa ipashwe, waambie watu msije karibu na sisi. Jambo la kwanza, wakati mtu alikuwa na ukoma alikuwa anafukuzwa, hangepata nafasi ya kuingiana na their family members, hangepata nafasi ya kuona watoto wake. Watu wa kweli wanakudharau juu wewe ni maskini, wanakudharau juu watoto wako hawajasoma, wanakudharau juu hauna kazi, lakini wewe ndiye Mungu anatumia.
Amen.
Mkikuyu alisema ahũthagĩra irio iria nduhu. Geithia mũndũ ũmwĩre ahũthagĩra irio iria nduhu. Praise the name of the Lord.
Alipowaona aliwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Alipowaona aliwaambia, nendeni mukajionyeshe kwa makuhani. Oh God. Yesu hakufanya mambo mengi. Yesu anaheshimu kuhani. Sijui kama unaheshimu kuhani. Aliwaeleza, nendeni na mkajionyeshe kwa kuhani. In other words, alikuwa anasema, nitawasomea maandiko siku ya leo. Sadaka zote za Thanksgiving ambao mnanitazama hapa na ambao wanatazamia nyumbani ni za kuhani. Every Thanksgiving offering belongs to the priest. It's in the Bible. I will show you today, not tomorrow. Yesu akawaeleza katika kitabu ya Leviticus, tutaangalia that Thanksgiving offering. Mtasoma at your free time. Leviticus 22 verse 29 inasema, the Thanksgiving offering belongs to the priest. You can never go to God empty-handed. You must go with a sacrifice. You must go with an offering. Kuambia Bwana, kutoka Monday mpaka Sunday, sio nguvu zangu, sio mikono yangu, Baba, nimekuletea a thanksgiving offering. Yesu akawaeleza, nendeni. Ni kwa nini hakuambia mkajionyeshane kwa mama zenyu, mkajionyeshane kwa watu wenyu, mkajionyeshane? Unajua, baada ya Yesu kudeliver yule jamaa alikuwa anakaa kwa makaburi, aliwaambia nenda ukaungane na jamii yenyu. Lakini hapa anamueleza nendeni mkajionyeshane kwa makuhani. In other words, anawaeleza kuna kitu itatendeka from here mpaka ufike kwa makuhani. Along the way something is going to happen. Along the way, I decree and declare you are going to be blessed. Along the way, I decree and declare the restoration is taking place. Along the way, I decree and declare you are going to meet with an angel of the Lord. Jacob anakutana na malaika. Along the way, along the way, Jesus is coming. I decree and declare in your life, as you plan to give the thanksgiving offering, may God meet with every expectation and every need katika maisha yako.
Ikawa walipokuwa wakienda,
Ikawa walipokuwa wakienda, wakaona kuna kitu imetendeka.
walikatisika, na mmoja wao alipoona kwamba amepona.
Wakiwa 10, wakiwa wamekimbia wote kwenda kwa kuhani. Let me tell you something here, you need to understand. Hata kama sheria inasema sistahili kwenda, nitaenda. Nimekuja kukueleza, hata kama watu wengi walisema, wewe chukua imani na utabarikiwa.
Amen.
Praise the name of Lord.
Amen.
Walielewa kuingia ndani. You can never have anything to give before God if you don't obey his voice. Wakaambiwa nendeni.
Hawataka kujua sheria zinasema nini, hawataka kujua tuliambiwa nini. Wakashika lile neno. Na ninakuombea siku ya leo, shika neno la Bwana. Shika neno la Bwana. Nasema shika neno la Bwana. Kama Mungu amesema utabarikiwa, na kuna all the signs za kuonyeshana hakuna baraka, wewe amini. The Bible says in Galatians 3 verse 6, Abraham believed. It was accounted to him as righteousness. He just believed. Akaambiwa the age of 99 utapata mtoto. Sara akasema ha, ha, ha. Mungu akauliza Abraham, kwa nini Sara amecheka? Si Mungu akupatie roho ya imani. Nasema si Mungu akupatie roho ya imani. Na ndio maana Sara hatajwi katika Biblia. Tunapata tu Abraham, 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 Abraham. Because he was a man of faith. The Bible says, those who believe, they are sons of Abraham. Those who believe, not anybody else. Not anybody else. Wakaambiwa nendeni, wakawa wanaenda. Biblia inasema walipokuwa wanaenda, mmoja akajiangalia, akaona nimeponywa. Akafanya nini?
Alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Wakati alikuwa anaenda, ile sauti waliambiwa watakaitumie, waseme sisi si wasafi, waseme sisi kuna ukoma. Akasema hiyo hiyo sauti ndio nitaitumia kumtukuza Bwana. Waliokuwa ukiwa maskini, tumia tu hiyo hiyo style ya kumtukuza Bwana.
Amen.
Praise the name of Lord.
Amen.
Yesu akasema nini?
Yesu akajibu akanena,
Yesu akajibu akasema,
hawakutakaswa wote 10?
Si walikuwa 10?
Wale kenda wa wapi?
9 wako wapi? Endelea.
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyo?
Yaani Msamaria alikuwa ni mgeni. Yesu akasema, yaani Waisraeli wote hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Huyu ni mgeni. Yesu anasema ni mgeni. Pokea roho ya Msamaria.
Amen.
Nasema upokee roho ya Msamaria.
Amen.
Nasema upokee roho ya Msamaria.
Amen.
Akaanza kumshukuru Bwana. Katika Psalms 116 verse 17, Biblia inasema hivi: I will offer to you the sacrifices of thanksgiving and call on the name of the Lord. Kuna dhabihu za kuangusha madhabahu, kuna dhabihu za kujenga madhabahu, na kuna dhabihu za shukurani. Daudi anasema, kabla niliitie jina la Bwana, I will offer to you a sacrifice of thanksgiving. Kwa nini Daudi anasema kwanza nitapatia Bwana a sacrifice of thanksgiving? Psalms 56 verse 12 and 13. I must perform my vows to you, O God. I will render thanks offering to you. Daudi anasema I must perform. Umefungua ya Kiswahili verse 12. Nasema nini?
Psalms 56.
Verse 12.
Ee Mungu, nadhiri zako zi juu yangu. Nitakutolea dhabihu za shukurani.
Nitakutolea. I must perform my sacrifices, my thanksgiving. I am going to perform my vows to you. What are vows? Vows ni nadhiri, nadhiri. Ukaambia Mungu, Baba, Baba, mimi tu ukinipatia hiyo kazi, hiyo tu kazi, nitaleta sadaka ya shukrani, hiyo tu. Naye Mungu akakuwa mwaminifu. Baba, nikipata huyu mtoto, huyu nimpate mimi. Baba, Baba atakuletea shukrani. Baba, ukinifungulia milango mimi Baba, Baba. Daudi akakumbuka kuna nadhiri alifanya. Watu wa Mungu, tumefanya nadhiri mingi sana, but we are not yet to fulfill. Mungu si mwanadamu ati anaweza sahau. Praise the name of Lord. Daudi anasema nitaenda kutimiza. Psalms 50 verse 23. The one who offers thanksgiving as his sacrifice glorifies me. To One who orders his way rightfully, I'll show the salvation of God. The one who offers thanksgiving as sacrifice glorifies me. Ukipatiana sadaka ya shukrani unamuinua Mungu. Usipopatiana sadaka ya shukrani unapeleka Mungu chini. Psalms 50 verse 23.
Atoaye dhabihu
Atoaye dhabihu za shukrani
ndiye anayenitukuza.
Ni wangapi wangetamani kumtukuza Bwana? Inua mkono wako juu hivi, unasikia ndani ya moyo wako ungetamani kumtukuza Bwana. Tupige Bwana makofi.
Amen.
Tusomee hiyo haraka haraka. 1 Samuel chapter 2.
Naye Hana akaomba.
Kuna watu waliomshukuru Bwana katika Biblia. Mtu wa kwanza aliitwa Hana. Wacha tuangalie Hana.
Naye Hana akaomba akasema,
Naye Hana akaomba akasema,
moyo wangu wamshangilia Bwana.
Oh, I love that prayer. Some of us 12 to 14, 1 Samuel chapter 1 verse 12 to 14.
Ikawa hapo alipokuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Ikawa Hana, 1 Samuel chapter 1 verse 6, Biblia inasema hakuwa anazaa, maana Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Hana akaenda katika madhabahu akajijaza tu, na Biblia inasema ya kwamba Hana akapiga magoti. Hana akawa anafanya nini? Hebu kuja hapo, wewe ndiye Hana, piga magoti hapa. Hana akawa anaomba. Hebu nipatiwe kiti. Eli alikuwa anaishi katika madhabahu hivi, na Hana akawa ni kuomba anaomba. Eli alikuwa mzee, Hana akawa anaomba. Nini kikatendeka?
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake,
Akiwa na uchungu wa moyo, kuna jambo ananena.
midomo yake tu ilionekana kama ananena.
Yaani, hebu niangalie, Hana alikuwa tu hivi, anaomba tu ndani ya moyo wake. Hana akajitenganisha na akina Zakaria. Kuna kitu Hana anaomba, hataki hata kuhani asikie, alafu na ikatendeka.
Eli alidhania kuwa amelewa.
Kuna wakati Eli akasema,
Je, utakuwa mlevi hata lini?
utakuwa mlevi mpaka nini?
Achilia mbali divai yako.
Eli akamwambia, munywiri huyu ni too much. Eli akasema hivyo, alafu nini kikatendeka?
Hana akajibu akasema, hasa Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho za huzuni.
Hana akamjibu akasema, hasa Bwana wangu, mimi moyo wangu uko na huzuni, nimeiaminia roho yangu mbele za Bwana. Verse 26, Hana akarudi, Hana akaondoka na akaenda nyumbani kwake. Lakini verse 26, Hana akarudi akiwa na ushujaa, akasema nini? Kuja hapa, tupigie makofi. Akakuja na ujasiri, akasema nini?
Line 26 akasema, Bwana wangu, kama isivyo roho yangu,
Akasema, Bwana wangu, kama isivyo roho yangu, Bwana wangu,
Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke.
jipige pige hivi. Akamwambia Eli, ni kama ukumbuki, nataka kukumbusha jambo. Kuna watu unaenda kukumbusha mambo.
Amen.
Nasema kuna watu unaenda kukumbusha watu. Nasema kuna watu unaenda kuwakumbusha.
Amen.
Anawaeleza, mimi ndiye yule mwanamke. Alifanya nini?
Mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa
Aliyesimama karibu nawe hapa.
nikimuomba.
Yaani Eli is under the same level. Tusome verse 21. Anakuja namna gani? Verse 21.
Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka nadhiri yake. Bali Hana hakuwekea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa.
Sitakwea kunyonya. Verse 24 anasema nini? Verse 24.
Naye alipokuwa amekwisha kumwachilia maziwa,
Elikana anaenda mwaka wa pili. Hana anasema huu mwaka tuenda nyinyi. Last year nilienda bila mtoto. Saizi ni kadogo kananyonya. Mimi siendi na mtoto wa kunyonya. Maana kuna mzee nataka Mungu amweke mahali. Na wakati nitampata pale nitamwambia huyu ndiye yule mama. Hana akawa amewekea Mungu Samueli. Wakati mtoto alimaliza kunyonya, verse 24.
Naye alipokwisha kumwachiza maziwa, akamchukua pamoja naye
Hebu uchukue katoto kale. Akachukua katoto pamoja na yeye. Biblia inasema akachukua mtoto, akachukua ng'ombe wa miaka 3. Nini kingine alichukua?
na efa moja ya unga
Na akaenda mahali wanaenganga unga, akachukua ndoo. Iko wapi ndoo? Hebu leta ile sufuria. Ndoo mzima ya unga. Akasema hata unga nitaenda nayo. Nini kingine alichukua?
na chupa ya divai,
Na akachukua chupa, shika hii chupa. Na akachukua chupa ya divai, akasakafanya nini?
akamleta nyumbani kwa Bwana.
Na akachukua mtoto, akachukua hizi vitu, akakuja nyumbani mwa Bwana. Hapo ndio anakuta Eli. Niliwaambia thanksgiving belongs to the priest. Somebody say amen.
Amen.
Ndio maana mkienda hata kesho muende, hata Tuesday, mkinitaka mtanipata tu hapa. Akazileta katika nyumba ya Bwana. Alikuta nani? Verse 26, 25.
Nao wakamchinja huyo ng'ombe,
Wakamchinja yule ng'ombe,
wakamletea mtoto kwa Eli.
wakaleta mtoto. Leta huyo mtoto kwa Eli. Akaleta mtoto kwa Eli. Eli akaamka, akachukua mtoto, alafu nini kingine?
Akasema, "Ee Bwana wangu, kama isivyo roho yako."
Akasema, "E Bwana wangu, kama jinsi." Let me tell you something. Wakati alienda mbele ya kwanza, hakuwa na kitu ya kumpatia Eli. Lakini wakati amerudi, anarudi akiwa loaded. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, wakati utakuwa unarudi mahali ulitoka, urudi ukiwa loaded. Huyu ndiye yule mtoto niliomba. Tuendelee.
Akanipa dua yangu nilivyomuomba.
Bwana akajibu ombi langu nilivyomwomba.
Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu.
Kwa sababu hiyo nimemletea Bwana kama shukrani. Ni wangapi waliomba Bwana awainue wakasahau kurudi katika madhabahu? Ni wangapi walikuja wakiwa chini sana, wakiwa na machozi, wakatoka wakicheka, wakasahau hiyo madhabahu? Jambo moja Hana alisema, hakusahau yale madhabahu. Si Mungu akupatie neema ya kutosahau yale madhabahu.
Amen.
Nasema si Mungu akupatie neema ya kutosahau yale madhabahu.
Amen.
Wengi katika maisha na watoto wa kiroho, mnisikize vizuri. Baada ya kuinuliwa, ile kazi kubwa mnafanya ni ya kuchapa madhabahu. Unafikiria Eli ni Eli niombea? Unafikiria Eli hakuombea Hana, lakini Hana alielewa umuhimu wa madhabahu. Eli in fact alitukana Hana, hakumwombea. Alimwambia mwanamke, punguza ulevi bana, punguza ulevi. Siku ya leo pastor akikukosoa kidogo unamfanya adui. Hana akaelewa, hata kana kwamba Eli hakuplay a major role, ile madhabahu, ile nguvu iko pale, inawezekana Eli amekuwa akifunga na kuomba. Praise the name of Lord. Akasema nimemleta huyu mtoto. Katika 1 Samuel chapter 2, tutaendelea Jumapili. Anasema nao moyo wangu. Mara ya kwanza wakati alikuwa naenda, 1 Samuel chapter 1 verse 10, alikuwa na huzuni ndani ya moyo. 1 Samuel chapter 2, baada ya Mungu kumtendea na kurudisha shukrani, tusomee chapter 2 verse 1. Soma.
Naye Hana akaomba
Naye Hana akaomba na akasema,
akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana,
moyo wangu wamshangilia Bwana,
pembe yangu imetukuka
pembe yangu imeinuliwa. Na kuombea siku ya leo, pembe yako itaweza kuinuka.
katika Bwana. Amen. Amen.
Let me tell you, let me tell you. Nyenyekea Mungu akuinue. Nyenyekea Mungu, salimia mtu mwambie nyenyekea Mungu akuinue.
Mnatuona, nyenyekeeni, Mungu awainue. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yote miwili juu. Sema my Father, my Father. Sema my Father, my Father. Siku ya leo Baba, niko tayari kukushukuru. Sema moyo wangu uko tayari kukushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of Lord. Ile shida inafanya watu wengi wasiinuliwe. We don't go back to God. We don't go back to God. Na ndio maana watu wanafutwa, wanaajiriwa, wanavutwa. The trend kufutwa, ajiriwa, futwa, ajiriwa, futa, ajiriwa. That's the trend. That's the trend. Because we don't give thanks to the Lord. Tukaweza kusoma sisi wote. Inua mikono yote miwili juu nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus, I give you praise and I give you honor kwa sababu ya watoto wako. Nawapatiana mikononi mwako Jehova. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wapate moyo wa shukrani katika mioyo yao. Wapiganie kila vita because you're the Lord and God Almighty. King of glory, I pray. Father, I pray. Lord, I pray. Ingia ndani ya mioyo yao. Ingia ndani ya nafsi zao. Wafungulie mipaka na milango. Mtakatifu uishie juu mbinguni, wapate nafasi ya kuja kukushukuru, wapate nafasi ya kuja kukuinua, wapate nafasi ya kuja kusema ni asante Mungu. Walio hapa Baba wako na shida mingi, wengine ni wagonjwa, ukaweze kuwaponya. Wengine wamefika mwisho, ukawafungulie milango. Wengine Mtakatifu wako na uchungu ndani ya nafsi zao. Remember them because you're the Lord and God Almighty. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia tumeamini. Somebody say amen. Pigie Bwana shangwe, makofi na vigelegele.